Tenga. Wasaidizi wa kisheria mkoani Rukwa wametakiwa kufanya kazi ya kuwasaidia wananchi wenye matatizo mbalimbali ya kisheria kwa kuzingatia uadilifu na weledi wa kazi hiyo, ikiwa ni pamoja na kuepuka rushwa na maslahi binafsi ili kupunguza migogoro ya ardhi na ndoa iliyoko katika jamii. Mwandishi wetu Willy Sumia kutoka mkoani Rukwa anayo taarifa hii.
Hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Rukwa Adamu Mwachokoro pamoja na mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Daktari Halfani Haule wamesema hayo katika hafla ya kutoa mafunzo ya kiutendaji ya wasaidizi wa kisheria kutoka wilaya za Kalambo, Sumbawanga na Nkasi, hafla iliyofanyika mjini Sumbawanga.
Mbili tatu, mbona anafanya hivi kinyume cha utaratibu? Kwa hiyo tusikilize sana mafunzo yanayotolewa hapa. Tukitoka hapa twendeni tukawahudumie wananchi, tutoe ule msaada.
Elimu yenu nzuri, unajua sasa nini maana ya kuwa paralegal. Naomba muendelee kufanya kazi hiyo kufuatana na maadili ya hii kazi. Tumetupiwa mizigo mingi na maparalegal, kweli imepunguza. Wakati mwingine ninyi hamwezi kujua tu, migogoro tayari imeshapungua sana kwa sababu ya kazi mnazozifanya, mnawaelekeza huko huko.
Asasi isiyo ya kiserikali inayoendesha programu hiyo ya KAESO imeeleza changamoto ya kukosekana kwa usafiri na jamii kuwa na uelewa mdogo wa haki na sheria kuwa ni kikwazo.
Changamoto kubwa tunazozipata ni uelewa mdogo wa wananchi kujua hawa wasaidizi wa kisheria kazi yao ni ipi, lakini na uelewa mwingine kwa paralegal wenyewe ndio changamoto kubwa. Wenyewe wengine walikuwa wakijua wenyewe labda wanaweza kumkamata mtu wakamhukumu. Tumekuwa tukifanya kazi kubwa kuwaelimisha wajue mipaka yao na wananchi, na sasa hivi mradi huu utalenga kuelimisha hadi wananchi. Tutatumia vyombo vya habari, tutatumia vipeperushi, tutatumia njia mbalimbali ili wananchi wote wa Tanzania waweze kujua kazi ya hawa wasaidizi wa kisheria ni ipi na mipaka yao ni ipi.
Kutoka Rukwa, Willy Sumia, Channel 10.
Asante sana Willy.